Hujambo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tumeshuhudia mkutano wa 16 ambao umekwenda pamoja na maadhimisho ya miaka 50 ya Bodi ya Wahandisi hapa nchini. Siku ambayo ilifunguliwa, mgeni rasmi alikuwa ni Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Mhandisi John Kijazi, ambaye alikuwa na ujumbe kadha wa kadha kwa wahandisi wenyewe kuwataka waungane na kuonyesha kwamba kuwapa nafasi wazawa ili basi ile miradi kadha inayotekelezwa hapa nchini iweze kufanywa na wao. Lakini kando na hilo pia aliwaeleza umefika wakati wa kueleza iwapo wanapata shida wakati ambako zabuni zinatangazwa na watu wengine kuzipata kwa njia ya ujanja, basi wampelekee taarifa hata kwa njia ya kificho. Tutaangazia miaka 50 ya Bodi ya Uhandisi hapa nchini na wahandisi wenyewe, ina maana gani, wanaelekea wapi na nini ambacho wanataka kukiona ili shughuli yao na taaluma yao ionekane yenye manufaa zaidi katika nchi ya Tanzania. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika kwa siku hii ya leo. Studio tumemwalika Mhandisi Paul Basondole. Yeye ni makamu wa rais wa Taasisi ya Wahandisi Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa bodi katika Bodi ya Wahandisi. Karibu sana.
Asante.
Kwema.
Kwema.
Lakini pia tunaye Juma Mkwawa, yeye ni meneja mkuu kutoka Kiure Engineering Limited. Karibu pia Juma.
Asante sana.
Mzima?
Asante.
Mambo yanasemaje?
Safi kabisa.
Tuanzie kwako Mhandisi Paul. Miaka 50 ina maana gani?
Miaka 50 kwa wahandisi ina maana kubwa sana. Tumeanza na wahandisi wachache sana miaka ya uhuru, na leo tumepiga hatua kufikia wahandisi zaidi ya 22,000 katika nchi. Hayo ni maendeleo makubwa kwa maana ya kuongezeka kwa idadi ya wahandisi nchini. Lakini pia tumeshiriki katika miradi mingi sana kwa miaka 50. Miundombinu ya mabarabara, majengo, miradi ya maji, miradi ya reli, miradi ya madaraja, miradi ya umeme na mingine mingi. Kwa hiyo kwetu wahandisi miaka 50 pia ni kusherekea mafanikio. Lakini kwa kipindi hicho pia kumekuwa na changamoto nyingi za kiujuzi, za kiuwezo, za kifedha. Lakini tumejitahidi kufanya mambo makubwa katika kipindi cha miaka 50. Tuna safari ndefu mbele na tutashughulika kwa kadri tunavyoweza miaka 50 mingine.
Kwa maneno machache, kumekuwa kuna mkanganyiko mtu anaposikia wahandisi na wakandarasi. Kuna utofauti wowote?
Upo. Mhandisi ni taaluma ambayo imesomewa, lakini ukandarasi ni biashara ambayo hata wewe Nurdin unaweza ukaanzisha biashara ya ukandarasi.
Okay.
Lakini ili ufanye biashara ya ukandarasi lazima uwe na wahandisi ndani. Ni kama kufungua hospitali, sio lazima uwe daktari, lakini unawahitaji madaktari kuendesha hospitali yako. Kwa hiyo wakandarasi ni biashara ambayo wahandisi wanatakiwa wawemo ili uifanye vizuri.
Mkwawa ametusaidia Mhandisi Paul kutugusia katika hilo la wakandarasi na wahandisi.
Ndio.
Kwa upande wenu kwanza, mnahisi mna nafasi kwa kiwango gani cha kuweza kuonyesha taaluma yenu hapa nchini?
Asante. Ukiangalia wakati tunasherehekea hii miaka 50 ya uhandisi Tanzania, nafikiri wakandarasi tuna nafasi ya kuweza kuonyesha taaluma yetu ya ukandarasi. Nitatoa mfano. Kwa sasa hivi ukiangalia projekti zote ambazo zinaendelea hapa Tanzania, sehemu kubwa, I mean sehemu ndogo ya baadhi ya miradi bado unaona inafanywa na wakandarasi wa Kitanzania, ambapo kama mhandisi alivyosema, watu ambao wanafanya hata kama ni miradi ya nje, unakuta kuna wahandisi ambao ni wazawa wa Tanzania wanashiriki katika miradi ile ile ambayo wamepewa wakandarasi wa kigeni. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba kwa maneno machache, nafasi tulionayo kuonyesha taaluma yetu ya ukandarasi si kubwa sana ukilinganisha na nchi za wenzetu Ambapo tunaona watu wengi sana wanakuja wanachukua miradi hapa, wanaonyesha taaluma yao, wanaonyesha uwezo wao, lakini kwetu sisi bado nafasi yetu nafikiri bado si kubwa sana, lakini bado tunapambana kuweza kuingia na kuweza kuchukua baadhi ya miradi na kama sio miradi yote pia.
Shida inakuwa wapi? Kwa sababu tunaona makampuni makubwa ya ukandarasi huko, hata wakati mwingine akija kutekeleza miradi hapo, ukisoma vibao vyao pale unaona kuna muunganiko, huyu sijui umeme fulani, huyu fulani, mitalo fulani, huyu atatengeneza barabara. Nyie kwenu kunakuwa kuna shida gani hapa nchini ili kuweza angalau hata kuchukua moja ya mradi ambao kidogo unaweza ukatikisa na mkachukua pesa nyingi?
Changamoto tulizonazo wakandarasi hasa wakandarasi wazalendo, changamoto kubwa sana ni capital, mtaji. Tunazo changamoto za kimtaji, lakini pia tunazo changamoto za kiteknolojia. Lakini hatuwezi kukaa tukasema kwamba tuna changamoto basi tusiingie kwenye hiyo miradi mikubwa kwa sababu tuna changamoto. Hizo changamoto zipo, lakini kama taifa tukiamua kuwezesha na kuendeleza wakandarasi wazalendo ili hapo baadaye hizi kazi kubwa, miradi kama standard gauge iwe zinatekelezwa na wakandarasi wazalendo, hiyo inawezekana. Hatuwezi tukasema kwamba tayari tuna changamoto za kimtaji, tuna changamoto za kiteknolojia, basi tuiache tu kama ilivyo. Mimi nafikiri namna ya kutoka hapa tulipo, kutoka kwenye hizi changamoto ni kuwashirikisha wakandarasi wazalendo waweze kupitia hao wakandarasi wakubwa kutoka nje ambao wanatekeleza miradi mikubwa hivi sasa kama ya flyover na standard gauge, wanashiriki kinamna moja au nyingine ili kuwajengea uwezo, ili tutaposema kwamba let's say kama hii standard gauge sasa hivi inayoendelea ikishakamilika, tuna train wakandarasi wengine baada ya miaka 5 au 10, hiyo reli nyingine ambazo tutajenga katika nchi hii ziwe zinatekelezwa na wakandarasi wazalendo. Mimi nafikiri namna nzuri ya kutoka ni hiyo.
Mhandisi Paul, takwimu zinaonyesha kuna wastani wa zaidi ya wahandisi 20,000 hivi na kidogo kwa miradi ambayo ipo hapa nchini, na idadi hii ya wakandarasi kumekuwa wakishirikishwa kwa kiwango gani, na labda tunaweza tukafika hatua sasa tukasema serikali tuachie?
Kuna miradi ya aina kadhaa. Kuna miradi ambayo tunaweza kusema ndio. Kwa mfano miradi ya majengo ndio tunaweza kufanya. Miradi ya barabara ndio tunaweza kufanya. Kwa kuna marekebisho au kuwezeshwa ambako kunatakiwa kama alivyoeleza mkandarasi. Lakini kuna miradi ambayo bado, kwa mfano mradi wa standard gauge, ujenzi wa reli ya kisasa una changamoto za aina nyingi, za kama alivyosema, za mtaji, za teknolojia na za mradi kama ule una mchanganyiko mwingi sana wa engineering, wa uhandisi, sio umeme, ujenzi, mitambo, electronics na kadhalika. Tunaweza tukakosa huo uwezo. Lakini kitu cha kukumbuka hapa ni kwamba hii miradi inapotekelezwa, baada ya kukabidhiwa kwetu, itahitaji matengenezo. Hawa waliojenga watakuwa wameshaondoka. Tusipowezeshwa sisi, hiyo miradi kudumu kwake kutakuwa na changamoto nyingi, kwa sababu hata matengenezo, maintenance, tutawahitaji hao. Kwa hiyo mbali na sababu ya kutushirikisha ili tupate uwezo wa kujenga mingine, kuna sababu nyingine kubwa kwamba tunahitaji hii miradi ituwezeshe kuifanyia matengenezo sisi wazao. Itasaidia kupunguza gharama, ujuzi kubaki nchini na kadhalika. Na ili tufanye hivyo, kuna ngazi mbili. Sisi wenyewe wakandarasi wa kizawa tufanye juhudi za kutosha. Tusisubiri kusema serikali tufanyie hiki, si tumekaa. Tufanye vyema upande wetu, serikali pia ifanye vyema upande wake.
Katika hilo kumekuwa na mwamko wa kiwango gani kwa sisi wenyewe wazawa kushirikiana nyie wasomi ambao ndio wahandisi na hawa wakandarasi katika kuwafanya kuwasukuma zaidi ili inapotokea miradi kama hii Mfano mathalan leo tuna standard gauge. Wakati sio mrefu tutakwenda kule Stieglers Gorge, moja ya miradi mikubwa, kuhakikisha kwamba wazawa wanashiriki kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko hawa wengine ambao wanatoka nje waje na wataalamu wao na kila kitu alafu waondoke, baadaye ndio inabakia hivyo kwamba bwana mhandisi po tunahitaji mtu rekebishie rekebishie hapa kuna matatizo, ilhali hata ujuzi labda wa kile ambacho alikifanya kiundani ndani zaidi hujui.
Kwa sheria serikali imefanya juhudi kubwa. Kwa mfano sheria ya manunuzi inaruhusu na imejenga utaratibu wa kila mkandarasi anapokuja hapa ni vizuri akashirikisha mzawa kwa maana ya association au joint venture. Lakini pia taasisi zinazotekeleza hii miradi zitambue hilo, zinaweza zikaweka vigezo ambavyo mzawa hawezi kufikia. Kwa mfano labda wanahitaji manager wa mradi fulani, wanaweka vigezo ambavyo sisi hatuna. Kwa mfano sasa standard gauge inajengwa awamu ya pili, ukisema tunahitaji mhandisi ambaye amewahi kufanya kazi kwenye standard gauge na hatujawahi kufanya, inatutoa. Sasa ni vizuri taasisi ambazo zinahusika kwenye kuandaa vigezo, criteria za kupata hizo kazi zijue hilo, kuwe na juhudi binafsi makusudi ya kuhakikisha wazawa wanaingia ili waanze, halafu then tuendelee. Kwa hiyo kwa utaratibu ni vizuri kampuni za nje zikalazimishwa kama sheria zinavyotaka kushirikiana na wazawa kwa kiwango ambacho kinatajwa, kwa sababu sasa hivi unaweza ukakuta kampuni ya kizao ya kigeni inashirikisha wazawa, lakini ni kwenye zile kazi ambazo sio za kujenga uwezo, ambapo ndio changamoto kubwa.
Yes, na nafikiri kwa kuongezea hapo aliposema mhandisi, nafikiri kuna haja ya kuweka utaratibu kama alivyosema kwenye mikataba hii mikubwa ya hizi kampuni kutoka nje kwamba lazima walazimishwe kisheria kupitia mikataba yao kwamba kipindi wanatekeleza hiyo miradi basi wawepo wahandisi wa kizalendo, makandarasi wa kizalendo ambao watakuwa wanafanya specifically kazi zile za kiutaalamu ili kutujengea uwezo, kwa sababu
Sio kuchanganya zege.
sio kuchanganya zege, kuchimba mitaro, hizo kazi ni common, yani sisi tumeshazizoea, unaelewa. Tunatakiwa tujenge uwezo kazi zile za kitaalamu zaidi ambazo wao ndo wanakuja wanaringia na kuchukua miradi hapa Tanzania.
Mmeshawahi labda kuonyesha utayari wa kuyafanya hayo? Kwa sababu kumbuka tuna bomba la mafuta kutoka Hoima itakwenda mpaka Tanga, tutakuwa na flyovers pale Ubungo Dar es Salaam. Kama hivyo nimesema Stieglers Gorge na hiyo standard gauge ambayo inaenda kwa vipande viwili itakwenda mpaka Dodoma, kutoka Dodoma kwenda mpaka Makutupora, alafu itaendelea mpaka kule Kisaka. Mmeshaonyesha huu utayari na kuonyesha kwamba kwa usomi tulionao, lakini hata nyie wakandarasi kwamba kwa watu ambao tunao wenye uwezo wa uhandisi bora tunaweza tukapata nafasi kubwa zaidi katika hii miradi.
Ndugu Jamali, ni ukweli kwamba sisi wakandarasi wazalendo tuko tayari na tumeonyesha tayari kwamba tuko tayari kuingia katika hiyo miradi mikubwa ambayo inatekelezwa hapa Tanzania. Kitu cha msingi zaidi, kama alivyosema mhandisi, ni kwamba lazima tuwe na utaratibu namna ya kuwabana hao wakandarasi wa kigeni ili kujenga uwezo kwa wakandarasi wazao, kwa sababu sisi tunaonyesha tuko tayari kabisa kushiriki katika hiyo miradi. Changamoto inakuja vigezo ambavyo vinatolewa na wale wakandarasi wa kigeni, kama alivyosema, anataka akwambia labda general manager ambayo atapewa subcontract awe na experience labda ya standard gauge labda ya miaka 10. Tayari kwa kigezo kama hicho nakuwa nimeshaondolewa. Kwa hivyo ni wakati sasa, nafikiri ni wakati sasa wa kuweka taratibu kupitia mikataba yao ili kujenga uwezo kwa wakandarasi wazao.
Mmeshawahi kujitutumua na kuomba shughuli katika nje ya nchi ya Tanzania?
Kwa sasa bado, kwa sasa bado.
Nini ambacho kinawafanya muwe na hofu hiyo?
Hofu yetu kubwa ni hiyo ambayo tumesema kwamba uwezo wetu wa kimtaji, uwezo wa kiteknolojia na uwezo ule wa uzoefu, kwa sababu hizi kazi zinaenda na uzoefu.
Sasa ukipeleka zile qualification zako, definitely watasema kwamba hauna uwezo.
Sawa, niongezee hapo. Tusiangalie tu upande huo pia, tujiangalie pia sisi ndani. Tuna tatizo pia la ubinafsi. Unajua, hatuwezi kukua sana bila kuteam up.
Kabisa.
Kwa sababu kila mtu anayeona amepata uwezo anaanzisha kampuni, mwingine anaanzisha kampuni. Hatuwezi kwa mtindo huo kukua. Ni vizuri tukawa na kampuni kubwa chache ambazo zitakuwa na uwezo huo, kwa sababu sasa hivi vikampuni vyetu ni vidogo vidogo, na huo udogo unatufanya tukose sifa kuingia kwenye kazi kubwa. Kwa hiyo ni vizuri pia tukafikiria hilo kwamba ama kwa wakandarasi pia kwamba kuwa na joint venture, au kwa sisi wahandisi kuwa na kampuni ambazo ni kubwa kwa maana ya zina wataalamu wengi.
Na nini ambacho kinashindikana kwenye hilo? Nyie ndo nataka kuchukua hiyo nafasi yenu kama bodi ya wahandisi, mkiwa mna mawazo kama hayo, kwa nini hatujawahi labda hata kuthubutu katika hii miaka 50 ambayo tunajivunia kwamba tumekuwa na bodi ya wahandisi? Kwa nini hatuthubutu ili hata kuonyesha kwamba hebu tukikaa kwa umoja wetu, tukiwa na wataalamu wa namna hii, tunaweza tukathubutu kupata mradi fulani na faida yake ikaonekana katika jamii?
Bodi kwa sasa iko kwenye mpango wa kuandaa kitu kinaitwa registration manual ambayo itawezesha kampuni kuziweka kwenye class. Kwa sasa kampuni za kihandisi haziko kwa madaraja. Na utaratibu huo lazima utaibua kampuni kubwa, kwa sababu kampuni ndogo ama zitalazimishwa kujiunga pamoja au zitakazoanzishwa zitatakiwa zikidhi matakwa fulani ambayo yatawezesha kupata kampuni kubwa zaidi.
Tuachane na ila mitaji kwa sababu tumekuwa tukilisemea sana ila mitaji. Kando na hapo, nini kingine ambacho kinasababisha tushindwe? Mimi wakati mwingine nasema tumekuwa tuna wahandisi ambao wamebobea, lakini tumebaki kwenye nadharia zaidi, sio vitendo.
Itatakiwa ianzie hiyo kwenye wahandisi wanavyoanza kuzalishwa kutoka kwenye vyuo, inaanzia huko. Tuna changamoto ya kupata, kwa mfano, wahandisi ambao ni wanafunzi kupata sehemu za kujifunza kwa vitendo. Hii ni changamoto kubwa, na miradi mikubwa inayoendelea ilipaswa kuwa ndio madarasa, ili anapojifunza nadharia chuo kikuu akaoanishe na vitendo kwenye miradi. Hiyo imechangia injinia wahandisi wanaotoka vyuoni kutokuwa na uwezo wa kivitendo kwa sababu hiyo. Na hata baada ya kumaliza kwa utaratibu, ukimaliza walau miaka 3 unatakiwa ufanye mafunzo ya vitendo ndio utambuliwe kama engineer unayeweza kufanya kazi kwa kujitegemea, professional engineer, au level ya juu zaidi, consulting engineer. Sasa tunakosa nafasi kwa kuwaweka wanafunzi wa kihandisi kwenye miradi, na hiyo ni changamoto kubwa na iko upande wote, pande ya sekta binafsi na sekta ya umma, kwa maana ya serikali.
Okay. Mkwawa, mhandisi wakati akizungumza na kutaja miongoni mwa mafanikio ambayo yamepatikana kwa bodi ya wahandisi, alisema utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo barabara, miradi ya maji na vitu kama hivyo.
Ndio.
Tumekuwa tukijenga barabara hizi kwa miaka na miaka, lakini bado tunaona kuna zabuni nyingine wanashinda watu kutoka nje. Nyie mna nini cha kusema katika hili? Kwa sababu kama uzoefu naamini tangu tunaanza kujenga ile barabara ya Morogoro akiwepo pale Kajima mpaka leo hii tusingeendelea tena kulalamika kwamba uzoefu hatuna.
Ndio. Nafikiri ni wakati sasa wa kubadilisha hiyo mentality kwamba Watanzania sasa tunaweza, kama alivyosema mhandisi kwamba hiko baadhi ya miradi ambayo kama wazawa tuna uwezo wa kutekeleza, especially hiyo ya barabara na majengo. Sasa ni wakati wetu sasa tubadilishe ile hali ya kuona kwamba wakandarasi wazalendo Kidogo wana changamoto hawawezi kutekeleza. Hapana, nafikiri tuaminiwe sasa, tupewe hiyo nafasi ya kuweza kutekeleza. Kama alivyosema mhandisi, ni kweli kuna baadhi ya miradi ambayo of course hatuwezi kuitekeleza sisi direct kwa kipindi hichi, lazima tupate hiyo exposure kama hiyo miradi ya Stieglers Gorge. Mradi amesema hapa ulianza mmoja tu ambao umetekelezwa hapa Tanzania. Kwa hivyo tunahitaji nafasi kidogo ya kuweza kutrain vijana na wahandisi, amini na wakandarasi ili uweze kupata uko mbele tuweze kutekeleza. Lakini kiujumla wake ni kwamba tubadilishe huo mtazamo wa kuona kwamba wakandarasi wazalendo hawawezi kutekeleza miradi kama barabara. Nafikiri tunaweza kutekeleza.
Labda niongezee hapo, nitaka kueleza kwa nini kwa mfano hatuwezi kutekeleza miradi mikubwa kama wa reli ya kisasa. Sio kwa sababu hatukufundishwa, hapana. Ni kwamba katika nchi hii hatujawahi kupata mradi huo.
No.
Hata ukiongelea reli ya kawaida, kwa maana ya ile reli ya kati imejengwa zamani zaidi. Reli ya Tazara miaka ya 70. Kwa hiyo sio kwamba sisi hatujui utaratibu wa kujenga reli. Hatujawahi tu kupata mradi wa hivyo kujifunza. Nitaka niweke hiyo sawa sawa.
Kwa hiyo kwa maneno haya Mhandisi Paul, iwapo Watanzania leo wakashiriki katika ujenzi wa standard gauge kwa labda kutoka Dar es Salaam tukaenda mpaka Makutupora, ina maana labda tukianza kujenga Dar es Salaam Tanga, kama tukishirikishwa tunaweza tukamudu kufanya sisi wenyewe.
Naam, yani kwa uhakika kabisa. Kwa sababu kama ni ujuzi kwa maana ya nadharia ya kujenga reli tumejifunza sawa sawa na wanaojenga. Kwa hiyo kwa maana ya kutekeleza kwa vitendo tunahitaji tu kushirikishwa kwenye miradi inayoendelea sasa ili tupate huo uzoefu. Na kwa wakandarasi waweze kupata pia mtaji, kwa sababu akishiriki kama mkandarasi atapata faida, atanunua mitambo. Mbali na kupata ujuzi atapata pia mtaji. Ndio tunaweza kabisa.
Kwa maneno haya, kama tukishiriki pasavyo, maana yake kunaweza kukaa kuna nuru ama mwangaza katika siku za usoni kwenye hii tasnia ya uhandisi na ukandarasi kwa jumla wake.
Kabisa. Na faida ya kushiriki sisi, mbali na kupunguza gharama, kwa sababu gharama unapoleta kampuni ya nje maana yake gharama ni kubwa kuliko kampuni ya ndani. Kuna faida nyingine kubwa kwamba hii miundombinu itakaa na sisi miaka mingi ijayo. Mia na kuendelea. Ni sisi ambao ni wamiliki wa hii miundombinu. Hivyo ni sisi ambao tunapaswa kujua namna ya kufanyia matengenezo. Itatugharimu sana kama reli ya kisasa ikiharibika tuziite kampuni za nje kuja kufanya matengenezo. Kwa hiyo kuna sababu nyingine kwa nini ni vizuri, ni lazima sisi tushiriki.
Okay. Mkwawa, wakati wetu tunaendelea na wenyewe kwenda mbio mbio hivi. Nini sasa mnachokisema katika kuhakikisha kwamba nanyi muonekane thamani yenu, mshiriki katika hii miradi, mkiondoa hiki kilio cha siku zote cha kwamba mitaji yetu midogo na mambo kama haya?
Tunachoweza kusema kwa sasa ni kwamba tulikuwa tunaomba serikali na of course kwa wadau wote wa sekta ya ujenzi kukaa pamoja na kuweza kuangalia namna tunatekeleza hii miradi mikubwa. Hii miradi mikubwa ambayo inatekelezwa na makandarasi toka nje. Sisi tulikuwa tunaomba sasa kipindi hii miradi inatekelezwa basi kuwe na clause kwenye mikataba yao wale wakandarasi wa nje ambayo itawalazimisha wakandarasi wazalendo kushiriki moja kwa moja katika utekelezaji wa hiyo miradi. Engineer amesema hapa kwamba hii miradi sisi, hizi project ni za kwetu. Zikikamilika sisi ndio tunatumia. Itakuwa si busara na of course itakuwa ni gharama kubwa sana matengenezo ya hiyo miradi, tena tuwaite wakandarasi toka nje waje kufanya matengenezo. Nafikiri itakuwa ni gharama kubwa sana na kiuchumi, japo sio mtaalamu wa uchumi, lakini nafikiri si sawa kabisa. Itatugharimu miaka na miaka sana. Kwa hivyo ni wakati sasa wa serikali na wadau wote wa sekta ya ujenzi kuliangalia hili Namna bora ya kushirikisha wakandarasi wazawa katika hii miradi mikubwa ambayo inaendelea sasa.
Kwa maneno machache, Mhandisi Paul, wakati wetu umetukimbia kweli kweli. Nafasi sasa ya bodi ya wahandisi katika kuhakikisha kwamba serikali inatambua uwepo na thamani na hata kujua kwamba umuhimu wa nyie uwepo wenu na kupunguza gharama katika miradi mikubwa.
Bodi imejipanga vizuri na tuna utaratibu mzuri sana wa kwanza kuwasajili, kuwatambua wahandisi na kuregulate, kudhibiti nyenendo zao kwa maana ya maadili ya kihandisi, kwa maana ya utaratibu wa kutekeleza miradi inavyotakiwa. Na jukumu la gharama za miradi linagusa wote, linagusa anayeandaa mradi. Kuna wakati miradi imeonekana ina gharama kubwa, kumbe ni wale walioandaa makisio yao wameyakosea. Sasa isije ikaonekana kwamba wahandisi peke yao kwa maana ya taaluma, lakini pia kwa taasisi za serikali ziweze kufanya makadirio sahihi ya gharama, ili sasa mhandisi anayesimamia akiwa nje ya makisio sahihi, then tunaweza tukasema ni uzembe wa mhandisi.
Naam, ndivyo ambavyo maneno ya mhandisi Paul Basondole yanatupeleka ukingoni mwa kipindi cha Mizani ya Wiki kwa juma hili, tukiwa tukiangazia mkutano wa 16 na maadhimisho ya miaka 50 ya bodi ya wahandisi hapa nchini. Tuligusa kuangazia nafasi ya wahandisi pamoja na wakandarasi katika miradi kadhaa ambayo inatekelezwa na inataraji kutekelezwa, ili basi huko baadaye tujivunie uwepo wa wataalamu wetu katika kusimamia shughuli hizi. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi hii leo.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Naam, nimekuwa naye hapa Mhandisi Paul Basondole, yeye ni makamu wa rais wa Taasisi ya Wahandisi Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya wahandisi. Lakini pia tulikuwa naye Juma Mkwawa, yeye ni meneja mkuu kutoka Cure Engineering Limited. Naitwa Nurdin Selemani, kwa niaba ya Jamal Hashim ambaye ndio mwandaaji wa kipindi cha Mizani ya Wiki, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo. Kwa heri kwa leo.
Asante sana. Asante sana. Asante.
Rahim vipi? Alibaba naona anaongea na nani? Mzee wa Kigoma. Wewe Kigoma.